Rafiki yako akikutembelea hii leo, alafu baada ya dakika 5 akasema anaondoka, unamuuliza, mbona unaondoka haraka hivi? Kaa kaa kidogo. Lakini kikao kidogo ndo kizuri zaidi, hata kitamu kushinda hata kumzoea mtu. Atakaa muda mrefu alafu ukamuuliza ama ukajiuliza, huyu ataondoka saa ngapi? Kwani yualalaumu? Kwa hivyo jambo zuri alihitaji haraka, kitu kitamu hakihitajiki kwa wingi. Hata tukikaa kwenye kikao, mara nyingi nimeketi kwenye runinga nafanya mahojiano na msanii huyu na mwanasiasa huyu, lakini ghafla bin vu anasema muda umepaa, muda umepotea, muda umekwenda wapi? Lakini tumekuwa na kikao kwa kweli. Lakini kitu kizuri unapata tu kwa muonjo tu. Je, hata kwenye ndoa iwe hivyo? Mbona watu wakae milele daima pamoja, mara ya kwanza wanapendana sana, wewe ndio nyonga mkaliaini, wewe ndio kipenzi changu cha roho, barafu yangu ya moyo. Lakini baada ya muda tunakuwa wakinaifu, tunazoeana mambo ya kawaida, mapenzi kama zamani yanayeyuka. Ndio maana pengine watu wanaamulia ni one night stand, tuonje leo na kesho tusahau, lakini tukumbuke tulichokionja ni kitamu sana. Japokuwa ndoa si lazima ati si lazima uoe ama vitu kama vile, unaweza kuchukua hatua na ukaketi, hata misaafu haijalazimisha mambo ya ndoa. Lakini mbona tukae miaka mingi kama hatupendani? Jambo zuri hakihitaji muda mrefu kukifanya. Kitu kitamu hakihitajiki kwa wingi. Naitwa Labaan Shabaan, Fantabulous Mambo.